Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, mwana HAS-BLLION, unaambiwa ukaribu wa Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz unazidi kuwa mkubwa kiasi kwamba mpaka tunajiuliza inaweza ikawa ni ishara njema zaidi kwa mwaka 2020 kwa wao kurudiana tena kwa mara nyingine, kwa sababu unaambiwa leo Zari the Boss Lady kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya Insta story ameweza kupiga wimbo wa JJ unaomilikiwa na Diamond Platnumz na akawa ameweka kwenye playlist nyimbo kadhaa ambazo zilikuwa zinamilikiwa na bado zinaendelea pia kumilikiwa na Diamond Platnumz. Na hii ni moja kati ya ishara njema ambayo imani yangu ni kwamba huenda ikalirudisha tena hili penzi na likawa ni penzi la kama ambavyo ilikuwa kipindi cha nyuma.
Ilikuwaje?
Of course kipindi cha nyuma walikuwa ni watu ambao, yeah, ilikuwa ni moja kati ya couple ambazo zilikuwa zinatisha town.
Hivi ujue ule wimbo Bili unaimbwa Jeje you are bad Jeje. Sasa huwezi jua, labda alitumiwa message inbox akaambiwa baby your body is jeje jeje jeje.
Yaani maana yake ilikuwa ni wimbo ambao aliutengeneza mahususi maybe kwa ajili ya Zari.
No, not mahususi kwa ajili ya Zari, kwa sababu wakati anatoa hii ngoma hakuwa na mahusiano mazuri na Zari. Lakini katika kuhakikisha ya kwamba wanasolve mambo yao, labda katika maongezi ya hapa na pale, labda nimesema katika maongezi ya hapa na pale Bwana Chibu akawa anamwambia baby your body JJ.
Akawa amemtumia.
Sasa Zari akaona JJ,
Kuna wimbo wake unaitwa JJ.
Yeah, akaona ngoja nifanye kuisikiliza nione sebene lake humo ndani, afu akikumbuka ile minanili ya zamani we inakuwa utamu.
Yeah, sure. Na ni moja kati ya vitu ambavyo maybe inawezekana. Eti mwana HAS-BLLION, maybe labda inbox imehusika sana kwa neno la Jeje.
Mi jamani, nimesema hivyo, lakini pia mi sielewi hilo.
Hoja confirm by the way ni moja kati ya vitu ambavyo labda unaona vinaweza vikawa vinahusika.
Na ujue sisi wa Tanzania, mimi nitasema siku zote sisi wa Tanzania hatuna jema. Wabongo siku zote hatuna jema. Ukifanya hivi tutaongea, ukifanya vile tutaongea.
Tuongea kila unachokifanya watu wanaongea.
Yaani sisi tupo hapa kwa ajili ya kuongea.
Wabongo wanasemaje, wapage picha then mengine yanaisha.
Yaani caption wanajaza tena peji hata 4 na inaweza isitoshe.
Mashairi fulani.
Yeah, na inaweza isitoshe pia. Kwa
Yeah. Na kama nakumbuka pia last time ni kwamba pia walisema kwamba Diamond Platnumz alifanya mawasiliano ya karibu na mazuri tu ya 99 TV na Zari, akawa anazungumza naye kuhusiana na mahusiano yake, ugomvi wake, wanavyochukuliwa. Kama nakumbuka pia Mwana Spiro ni moja kati ya story ambazo tulizileta, na hivi hii inaweza ikawa ni moja kati ya initiation nzuri ya mahusiano tena.
Bele, labda tu nikuulize swali. Ukiwa labda umepaniki, una hasira and unahitaji unanili usovu vitu vyako na aidha mtu wako au ni mtu ambaye ulishawahi kwenye mahusiano, unakimbilia wapi? Kitandani, ofisini, wapi wapi kuweza kuongea naye?
Mimi ama Diamond?
Wewe, wewe, wewe.
Bwana, mimi personally labda naweza nikasema kwa kile ambacho mimi nakiona, mara nyingi watu wengi wakiwa na hasira inategemea na ukaribu wake yeye na mtu wake, lakini pia mazingira ambayo amejijengea. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu ambao wanakimbilia simu, wanaenda status, wanaposti emoji za nyimbo fulani hivi.
Anaposti akiwa amekaa wapi? Kitandani, chooni, bafuni, ofisini, wapi?
Popote pale. Mmegombana mkiwa kwenye gari, basi kwenye gari, ofisini, basi ofisini, ndani ndani.
Sasa nisikilize mimi. Nisikilize. Diamond wakati ana nanili ilikuwa ni usiku amesema, na wakati anamtafuta sasa huwezi jua Bili, labda sasa hivi Diamond mpweke ujue.
Yeah, sure. Yeah.
Ana baridi fulani, yes, ana baridi fulani.
Ni single man.
So huwezi jua labda
Ana nini baridi? Ni single man, that is what I know.
ana baridi fulani, so huwezi jua labda alikuwa ameenda kitandani akajifunika shuka akamtafuta baby mamas wake, akaona like oh baby yeah, so ikawa hivyo wakafanya waliofanya, wakasolve walosolve.
Yeah.
Okay. So bwana, ndo hivyo bwana, unaambiwa kwamba Diamond Platnumz featuring Zari, now they are hot. Yaani unaambiwa ukaribu wao umezidi kuwa mkubwa zaidi kiasi kwamba leo Zari tumeona kwenye akaunti yake mama zaidi ya Insta story ameweza kuliungurumisha tena kwa mara nyingine kwa kuweza kuplay video ya Jeje ambayo ni video ya Diamond Platnumz. By the way, kama haufahamu tu ni kwamba ni kwa zaidi ya mwaka mmoja Zari hakuwahi kupiga wimbo wa Diamond.
Sio tu mwaka, ni muda, imekuwa kitambo kirefu kidogo. Na bili inapokuwa shida kidogo ya nanilii, yani inapokuwa watu mmetofautiana kidogo, lakini ikatokea mkaweza kusolve, yani mkaweza kurekebisha tofauti zenu, basi hebu waonyeshe watu like mko vizuri, hamna tatizo tena.
Ndiyo. Mkaondoa ule ukuta.
Kuna kesho na kesho kutwa Bili, wale pale wana watoto, kuna kesho na kesho kutwa mmoja anaweza akapotea serious, ndo asifike msibani au ndo anapatwa na tatizo asiende kwenye tatizo la mwenzie, inakuwa sio kitu kizuri.
Yeah, sure. Yeah. Inakuwa ni hali ya ajabu kidogo.
Sasa mimi nina imani kabisa katika kuwaaminisha binadamu kuwa au Zari and Diamond Platnumz they are, yes, hawana shida, wako vizuri.
Hawana shida tena kama zamani. Yeah.
That's why Zari ameamua kusupport. Ujue Zari kwa upande wa Instagram ujue Bili ana 7, yes, ana 7 point something millions.
Ni mkubwa sana, ni mkubwa sana. Yeah, ni mkubwa sana.
Yeah, wakati Diamond ana 8 or 9.
Anakaribia 1 million by the way.
I think ana 9.1 0.3.
Ana 9.3.
Oh yeah.
Yes.
Unaona sasa wana tofauti kubwa. Kwa hiyo Zari pia unaweza ukaona na base yake. Mimi naweza nikatumia neno la kwamba ana support kila alichokifanya. Hajafanikiwa kukisupport kwa muda mrefu, lakini basi at least sasa hivi ambavyo wako sawa, asupport hicho kitu anachokifanya baba wa watoto wake.
Lakini anafanya kitu kwa ajili yake. Ni couple moja tamu kuwahi kutokea Tanzania.
Hivi hakunaga ex couple?
Ex. Bwana, ni miongoni mwa couple pekee ambazo mimi personally naweza ningesema kwa Tanzania basi zimewahi kutokea na kuexist. Sasa karibia kila Mtanzania anatamani sana kuhakikisha kwamba hii couple kama ikiwezekana basi irudi.
Eti
Unajua, iwapo kama ikirudi huenda Diamond Platnumz akawa mkubwa kuliko pale alipo, lakini pia huenda Zari akawa mkubwa pale alipo.
miongoni mwa vitu ambavyo mimi ninaweza nikamnukuu Diamond wakati kipindi hicho yuko na Zari, aliwahi kusema ya kwamba Bili aliwahi kusema ya kwamba yani Zari ni mwanamke ambaye anampush kufanya vitu like wanaweza wakakaa hivi, Zari akaona, yani unakuta kitanda ndo yes, mfano mdogo tu, Diamond alisema kitanda wamenunua labda kina miezi 3, lakini Zari akasema, ah, mi nimekichoka bwana hiki kitanda, nahitaji kitanda kingine.
Yeah, Mbona hajatimiza jambo fulani? Ndio. Ndio.
Nimechoka hizi shuka sizitaki, nataka shuka zingine. Nimechoka ili godoro na nimechoka ili kabati.
Kwa maana anaenda na fight kidogo.
Yani ile pale ikawa inampa munkari motisha Diamond kufanya kazi kwa nguvu zaidi ili kuhakikisha anatengeneza mazingira bora na bora na bora zaidi.
Ya kufight zaidi. Yeah, sure. Na ukiachilia mbali tu hilo la Zari labda kumpush kwa vitu vya ndani, walikuwa wanasema kwamba Zari alikuwa na experience ya maisha, unajua, kuliko Diamond Platnumz.
Yes, na kwa sababu tu tunafahamu Zari alikuwa na nani, lakini pia tunafahamu Zari alikuwa anasimamia vitu gani, na mpaka sasa hivi we know exactly who is Zari.
Alikuwa tayari ni mtu ambaye amepevuka, anauelewa na mambo, lakini pia ana connection ambazo Diamond Platnumz alikuwa anazihitaji, na kitendo cha yeye kuwa karibu na Diamond Platnumz pia kikawa kinamfanya Zari kila kiona kwamba nilisha kumuona mtu fulani hivi anafanya jambo fulani kubwa, my man stand make me proud on that.
Yeah, yes. Ndio. Alikuwa yes, yeah. Yeah.
Yeah, so ilikuwa ni moja kati ya time ambayo ilikuwa inamfanya pia Diamond Platnumz azidi kuendelea. Sasa kwa Tanzania wale wengi wanakuambia Zari alikuwa ni mama, alikuwa ni mrembo pekee aliyewahi kupendwa Tanzania, kiasi kwamba ukisikia tu Zari anakuja TZ
Kuna changamoto moja mimi ngoja nikupashe. Wakati Zari anakutana na nanilii na Diamond Platnumz, alipokelewa kwa negative nyingi sana, ukizingatia Wema alikuwa ametake over.
na Diamond Platnumz. Yeah.
Yani alikuwa Wema ndo ametawala maisha ya Diamond, pamoja na kuwa walipita wakapita wakapita wakapita, lakini bado ile nguvu ya Wema ilikuwepo, yes, ilikuwepo pale.
Nyota ya Wema ilikuwepo. Okay.
Kwa ilimpa ugumu sana Zari mpaka Watanzania kuja kumwelewa, ilimchukua muda, haikuwa kazi rahisi, yes, haikuwa kazi rahisi, lakini walivyokuja kumpokea na kumkubali walifanya kweli.
It take time. Okay. Yeah. Nakumbuka Zari bwana, kipindi ambacho alikuwa anatokea UG Uganda anakuja Tanzania, yani ripoti ilianzia kwenye ndege tu airport ya Uganda kwamba Zari she will be in Tanzania, na watu walikuwa na fight sana kuhakikisha kwamba anampokea, na nakumbuka pia mpaka media zilikuwa zinampokea Zari, unasema Bana, hajawahi kutokea. This is the queen alone.
Nani huyu jamani?
Zari the Boss Lady.
Anaingia tena inakuwaje?
Yeah, alikuwa ni moja kati ya warembo pekee ambao alikuwa anakubalika sana, na nakumbuka pia hata kipindi ambapo alikuwa Madale, Zari alikuwa aki-initiate mpaka baadhi ya sherehe ambazo nimeona Tanasha hajazifanya.
Lakini ujue kuna kitu ambacho mimi najaribu kuangalia mahusiano ya Diamond baada ya hawa watu wa kibongobongo, yamekuwa ni mahusiano yanayobezi nje sana, ukizingatia nje nje nje. Sijajua Diamond amekusudia nini, but mimi binafsi huwa natamani mambo yaishe, na mambo yaishe kwa maana ya kwamba Diamond yeye ni Muislamu, ujue Bile.
Ndio.
Kuoa wake wanne kwake sio tatizo.
Ndio.
Ni makubaliano tu yake na hao wapenzi wake.
Okay.
Ya basi kama kuna uwezekano kwa hao waliozaa nao, hebu wafanye jambo.
Hawa wote.
Watulie tu, kwani shingapi?
Bwana, ujumbe kwa Hamisa, ujumbe kwa watu wengine. Amesema hivyo, je, maoni yake, lakini hebu niambie pia kwa njia ya comment. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Zari amekuwa ni mwanamke pekee mwenye nyota yake, nyota ya hali ya juu kiasi kwamba karibia kila Mtanzania ambaye alibahatika kuiona ile kapo basi alikuwa ana enjoy. Na nakumbuka pia kipindi Zari yuko na Diamond Platnumz ndio kipindi pekee ambapo tulikuwa tunaona ma event mengi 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 mengi. Kama nakumbuka kulikuwa kuna white parts, kuna all white parts, kulikuwa kuna birthday za Zari mwenyewe, birthday za Nila na Tiffah, lakini pia kulikuwa kuna sherehe nyingi mpaka zile za kutoa watoto wanasema ni 40 zilizoshiba, tofauti na hizi ambazo amezifanya na watu wengine ambao wameweza kupita kwenye mahusiano yake. Lakini pia kama itoshi, kama mnakumbuka, Zari ni mtu pekee ambaye ali-initiate, kizungu hicho, ali-initiate kuhamasisha ya kwako, ali-initiate matangazo makubwa zaidi kwa Diamond Platnumz. Nakumbuka alipata ubalozi wa GSM, akapata ubalozi wa makampuni mengine makubwa makubwa, of course yakajitokeza. So watu wanaimisi sana hii cup, wanatamani ijirudie ama irudi tena kwa mara nyingine, na leo Zari tunaona ajisogeza mapema kwa Chibu Dangote, so anything can happen from this time around. Ningetamani kusikia kwako, ni kapo gani ambayo iliwahi kutokea kwenye maisha ya Diamond na ni kapo ambayo unaikubali sana sana sana? Lakini leo ameplay video ambayo ilikuwa ni ya wimbo wa JJ, si tumesikia audio na kumwona yeye mwenyewe akiwa kwenye upande wa Insta story. Niambie kwa njia ya comment, then tukutane hapo baadaye kwa ajili ya update nyingine nyingi zaidi. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV, Bill HAS_BILLION, nitage HB HAS_BILLION ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.